Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni mahafali ya 23 ya chuo cha uongozi wa mahakama Ija, ambapo mgeni rasmi ni Jaji Mkuu wa Tanzania Ibrahim Hamisi Juma.
Kwa niaba ya uongozi wa mahakama, ningependa sana kushukuru baraza la chuo, uongozi wa chuo kwa kuweza kwa takriban miaka 23 kuendelea kutoa elimu kiasi tumefikia kiwango kwamba ukitaja Lushoto unajua ni sehemu ya mafunzo, ni sehemu ya watu wanaenda kupata elimu, na vile vile inatoa Watanzania ambao watatoka na kwenda kuchangia katika ukuaji wa uchumi. Ukimuuliza mtu yeyote na kwenda Lushoto, atakuuliza unaenda chuoni. Kwa hiyo tayari mko katika ramani ambayo ni ramani inayotoa mazingira ya elimu. Na siku hizi tunapozungumzia Lushoto hatuzungumzii mji huu tu au eneo hili tu, kwa sababu ukisoma magazeti, ukisoma vyombo vya habari, Ija iko nchi nzima, kwa sababu inatoa mafunzo kila mara. Ilikuwa Mbeya, ilikuwa Morogoro, ilikuwa Katavi. Kwa hiyo tunaweza kusema hiki chuo kimekuwa na kufikia kiwango kwamba kipo sehemu zozote nchini Tanzania na kinaendelea na utoaji wa elimu endelevu. Na vile vile wahadhiri, dunia sasa imebadilika sana. Ukiwa mhadhiri ambaye huwezi kufundisha, huwezi kutumia teknolojia katika kufanya utafiti, katika kutoa huduma, nafasi yako ya kazi iko hatarini, kwa sababu ushindani utakuondoa katika nafasi yako, na huwezi kufundisha wanafunzi teknolojia au masomo ya teknolojia kama wewe haujajengwa katika matumizi ya teknolojia. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo naomba kama kuna wahadhiri ambao bado kazi yake anampelekea sekretari, anachapa, anamrudishia, anarekebisha, hizo zama zimekwisha. Tanzania ya kidijitali imetoka huko. Miaka 5-6 ijayo hali itakuwa ni tofauti kabisa katika matumizi ya teknolojia. Kwa hiyo naomba wahadhiri, ni lazima sisi tuwe katika mstari wa mbele katika kufahamu matumizi ya kidijitali, na ndio maana Mahakama ya Tanzania ilikamilisha rasimu ya mtaala wa kuendesha mafunzo endelevu kwa watumishi wote wa mahakama. Kwa mfano, saizi Mahakama ya Tanzania ina mpango kwamba kila mtumishi awe ni dereva, awe ni katibu mahususi, awe ni mlinzi, lazima atapitia katika mitaala ya kuweza kutumia mifumo ya kidijitali. Na kwa bahati nzuri mtaala huo ulitengenezwa chini ya usimamizi wa mkuu wa chuo. Mnaufahamu huo mtaala? Ni vizuri muufahamu, kwa sababu huo mtaala unataka kutufanya kila mtumishi aweze kufanya kazi katika mazingira ya karne ya 21.
Katika kuimarisha utendaji kazi wa chuo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnamo tarehe 20 Septemba mwaka 2023 aliridhia mapendekezo ya Kamati ya Rais ya Utekelezaji MPIC na kuidhinisha muundo wa mgawanyo wa majukumu ya chuo, ambapo pamoja na mambo mengine, muundo huo umeanzisha kurugenzi ya mafunzo ya kimahakama na elimu endelevu, yani Judicial Training and Continuing Education Directorate, yenye jukumu la kuratibu mafunzo ya kimahakama kwa maafisa wa mahakama na mafunzo endelevu kwa watumishi wengine wa mahakama ambao sio maafisa wa mahakama, pamoja na wadau wengine wa sekta ya sheria nchini. Hii ni hatua kubwa katika kuimarisha utoaji wa mafunzo ya kimahakama, hasa katika kipindi hiki ambacho mahakama ipo katika kutekeleza maboresho na mafunzo ni chachu kubwa ya maboresho yanayoendelea mahakamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile katika kuimarisha utendaji kazi wa chuo, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kikao chake cha mwezi Novemba mwaka huu limepitisha mabadiliko ya sheria inayoanzisha chuo, ambapo Pamoja na mambo mengine, mafunzo ya kimahakama na elimu endelevu yametambuliwa rasmi kisheria kama ni jukumu mojawapo la msingi la chuo. Lakini pia mabadiliko hayo yameongeza madaraka ya Jaji Mkuu, ikiwemo kuteua wajumbe wa baraza na kutoa maelekezo mahususi au ya jumla kwa baraza badala ya Waziri wa Katiba na Sheria. Vile vile mabadiliko hayo yameipa Baraza la Uongozi wa Chuo uwezo wa kupitisha kanuni kwa kibali cha Waziri wa Katiba na Sheria. Haya ni maendeleo makubwa kisheria na hasa ukizingatia kuwa sheria hii haijafanyiwa marekebisho tangia ipitishwe mwaka 1998.
Kwa majina naitwa Janet Antoni, ni muhitimu wa stashahada ya sheria kutoka kwenye chuo cha uongozi wa mahakama Ija Lushoto. Leo tumegraduate na kutokana na mafunzo tuliyopata hapa nitakwenda kutoa haki kama kwa mujibu wa sheria. Kutokana na mafunzo tuliojifunza hapa, tumejifunza kwa vitendo na kwa nadharia. Kwa hiyo manake tuko competent, tunaweza kuendesha gurudumu katika hii nyanja ya sheria. Yeah. Kwa kuongezea, kujifunza sheria haikubani kwamba inabidi uajiriwe kwenye sekta ya sheria. Unaweza kujiajiri mwenyewe, unaweza kuwa na biashara yako mwenyewe, kwa hiyo haikubani. Hivyo watu msiogope kujiunga kwenye mambo ya sheria, kujifunza sheria, kwa sababu una uwezo wa kufanya mambo mengine ukiachana na sheria. Yeah, tumefundishwa mengi. Pia hapa tunafundishwa ujasiriamali. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya vyote pamoja, haitubani kukaa sehemu moja.
Leo tumehitimu kwa kupata kutunukiwa stashahada hii na Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, lakini mafunzo haya tuliyoyapata hapa tunakwenda kuyatumia vizuri kama Mheshimiwa Jaji Mkuu alivyotuasa, tuyatumie kwa kuleta maendeleo chanya katika jamii zetu, lakini tubadilike tuwe wa kiteknolojia zaidi, kuwafikia Watanzania wengi zaidi, lakini kujikuza zaidi kielimu katika maeneo mbalimbali tunayokwenda kutumikia nchi au kuendelea na masomo. Yeah.
Kutoka hapa katika chuo cha uongozi wa mahakama Ija kilichopo wilayani Lushoto mkoani Tanga, mimi ni Ibrahim Kunoga, Global TV.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.